Na tukiwa maeneo ya Magomeni kivulini kabisa, nimekutana na Official Mume, bonge moja la shabiki la Young Africa, tukizungumza mawili matatu kuhusiana na timu ya Young Africa ambayo sasa hivi tunavyozungumza wameshatia kambi pale Algeria kwa ajili ya kuumana na JS Kabylie. Lakini nitamuuliza mambo mawili matatu moja ya shabiki huyo ambaye mara mwisho tulikuwa tunamwangalia akishabikia timu yake pale Amaan Complex Zanzibar. Official Mume, habari yako?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Umekutana na mshabiki pekee aliyeoa Simba na ni mshabiki pekee mwenye mke na ambaye nakuja naye uwanjani na mnunulia jezi za Simba.
Oh. Wewe unatoa pesa zako 45,000 kwa ajili ya kumnunulia
Nanunua jezi tena zote za Simba.
ya kimataifa alipata, lakini
Zile zile sasa mimi nitanunua Doto na Kulwa, mimi nitanunua vile.
ina mabadiliko, lakini ndio moja mabadiliko ambayo
Ile kutoa hapa Kibaka kwa hapa. Siwezi. Yaani hata kama sina akili siwezi.
kwa maana yake bora ununue sticker ubandike mwenyewe.
Hata sinunui stika sababu zile tatu ninazo ni zile zile. Maana ya jezi hizi na hizi ni utofauti. Sasa zile hazina utofauti, tofauti yake ni Mona Betway. Sasa ndio kuna utofauti gani? Kitambaa kila kitu kile siwezi kununua. Nimenunua piece tatu zote nimempa mke wangu, lakini hizi zile zilivyojirudia hata mwenyewe kakataka, ananiambia hamna haja.
Hamna haja. Lakini Official Mume, hivi ambavyo tunavyozungumza tiketi zimeisha kule nchini Algeria kwa upande wa timu ambao mtakaocheza nayo ambao ni JS Kabylie. Haiwatishi kuona wenzenu kama wana motisha kubwa sana kuliko nyinyi?
Sisi kwanza tuna mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika ambaye ni Engineer Hersi, na amejua hilo, na moja wapo wa kuisha hizo tiketi tumenunua sisi. Moja wapo hizo tiketi unazosema wewe zimeisha tumenunua sisi.
Mmenunua nyinyi.
Sisi tumenunua za kwetu, watu wetu pale wanaingia bila shida yoyote, wala sikusumbue mtu.
Kwa asilimia kubwa kumbe waliochagiza mpaka tiketi kuisha ni Yanga wenyewe.
Ni Yanga tumenunua sisi zile.
Sio JS Kabylie, sio kwamba Yanga wanasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa JS Kabylie.
Yaani wale wanatangaza tu kwamba tiketi tumenunua, lakini moja wapo wa watu tulionunua sisi zile ni sisi.
Sawa. Nyumbani mlitamba, ambapo pale katika viwanja vya Amaan Complex Zanzibar mlitamba na mkaondoka kweli kifua mbele. Huko tunaenda kupata nini? Away sasa huko. Pale palikuwa nyumbani, huko ni nje ya nyumbani.
Sisi tuna Yanga, ukiichukulia sana Yanga jinsi unavyoiona, ikiwa ugenini inafanya vizuri kuliko hata hapa nyumbani. Na ugenini tumeshashinda mechi nyingi tu za kimataifa kuliko hata hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi pale kule ugenini najiamini kabisa tunaenda kupata matokeo, tena matokeo dume kabisa. Yaani sisi hatutaki kusuruhu wala kufungwa, sisi tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda. Mimi kilichokuwa ambacho kina nitatiza, ungesema pale wamenunua hadi picha wachezaji wenu hawezi kuingia tena kucheza. Hapo sawa. Lakini kama wachezaji wetu wanacheza pale 11 wapo uwanjani, wale dakika 15 tunawapiga goli hata moja.
Dakika 15 za mwanzoni.
Tunawapiga goli hata moja.
Tuiweke hiyo dakika 15 za mwanzoni tayari mnapata matokeo.
Tunapata matokeo. Niamini mimi nakwambia dakika 15 tunapata matokeo Yanga.
Kinakupa ufanisi hasa kitu gani? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji zaidi ya watano hawatokuwepo kwenye huo mchezo. Kipi hasa kinakupa ufanisi?
Kwanza wachezaji ambao hawatakuwepo katika huo mchezo na hapa pia walikopo hawapo hao wachezaji na tukapata matokeo. Majeruhi wanajulikana, hususan kina Mzinze, kina Kwasi, kina nani bwana mdogo Kibwana Shomari na wengine ambao hawatoenda kule, na hapa pia walikopo hawapo. Naamini katika timu yangu jinsi yale makosa tuliowachezea hapa kuto kuwafunga goli 5-4 yasharekebishwa. Kwa hiyo kule on target 3 goli 3 hatutokosa.
Sawa, advantage mliopata hapa ni kwamba wengi wanasema kwa kilichowabeba ni unyumbani, kwa maana ni uwenyeji. Baadhi ya mashabiki niliotoka kuongea nao muda mfupi uliopita wamesema kuwa ni uwenyeji umeupata nyinyi Yanga, kwa maana hata wale walishinda lakini ikakataliwa. Hamhofii kuwa inaweza ikajirudia upande huo wa huko ambapo mpokwenda, kwa maana hata uwenyeji ukawabeba wapinzani wenu?
Sio kwamba wale walishinda wakakataliwa. Ukiona kakataliwa mtu sio goli hilo. Ukiona mtu kafunga goli afu refa kakataa, hilo sio goli. Sisi tuliwafunga Mamelodi, refa kakataa, wakaja kukubali mwaka uliopita kwamba lile lilikuwa goli mwaka ule mliotufunga. Kwa hiyo sisi lile sio goli, na labda tukukubali tutakubali mwaka huu. Unajua ndio maana ya timu kubwa. Yanga sasa hivi ishakuwa kubwa. Yaani ukiona hadi mtu anakataliwa goli la Mwarabu, Yanga ni kubwa. Yanga sio kubishana nayo. Yanga inafanya sasa hivi ni vitendo. Sio kama kuna timu inasema kwamba iko nafasi ya 5, sio nafasi ya 7, lakini haina hata kikombe kimoja, msimu mzima unaisha. Sisi tunacheza kwa vitendo. Tunamtia mtu goli, tunaondoka zetu. Na sasa hivi sisi hii klabu bingwa, kwa sababu nikiangalia viongozi wetu Engineer Hersi Arafat na kina Samuel, yani wakurugenzi wa Yanga walisema kwamba nia yao ni kufika makundi na wamefanikiwa inshallah, Mwenyezi Mungu amejalia wamefika makundi. Lakini sisi washabiki
Kwa tayari kwenye target mshafika.
kwenye target tushafika, lakini sisi washabiki tunasema lile tunabeba. Klabu bingwa sisi tunachukua, ndio itakuwa Klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki kuleta kombe la klabu bingwa. Sisi Yanga tunalileta msimu huu.
Lakini vifaa vimezuiliwa, tunavyosikia kwa Algeria fukuto fukuto tayari wameshaanza zile figisu figisu za michezo ambayo tunaiona kila siku, hasa ikianza hizi ligi za kimataifa. Vifaa vimezuiliwa na mambo kama hayo yametokea, hayajawatoa. Unahisi wana wachezaji wenu hawajatoka kimchezo?
Wachezaji wetu wamewekwa kisaikolojia kwamba itatokea ni hiyo tu, mengi yatatokea sio hayo tu. Kwa hiyo sisi ni mradi kwamba tumetangulia mapema ili hizo kasikasi zao zipite. Maana tungeanza kwenda kwamba kesho game tuende leo, tungezuiliwa, tungesema wachezaji wana uchovu, wana nini, wana nini, lakini tulihisi. Unajua kuna historia moja, babangu mimi alikuwa anafanya kazi zamani, alikuwa anamuendesha dereva, anamuendesha muhindi mmoja anaitwa Pateli. Huyo Pateli alikuwa analeta container za baskeli. Alikuwa analeta container 200, lakini alikuwa analeta 240. Container 240. Analeta container moja afu ile moja na baskeli 40. Kwa hiyo wewe ukiiba baskeli moja ukienda kumsemea mwenzio, bwana Pateli, kuna mtu kaiba baskeli moja, anakuambia bado fika lengo. Ina maana zile 40 amezileta kwamba zitakuja kuibiwa tu. Sasa sisi sio nipata wa kuibiwa, yani analeta container 200 na analeta moja ambayo lina baskeli 40.
Kaleta mzigo pia ni wa kuibiwa.
Anasema hizi 40 mimi nataka waibe watu. Yani mwenyewe ndo anajisemea. Kwa hiyo ukiiba moja ukienda kumwambia bwana Pateli, kuna mtu kaiba baskeli mbili, anacheka anasema bado fika lengo. Sasa sisi tumeenda yani siku ambazo watatudhulumu siku moja kabla, yani tunajua leo yale masaa matatu bado hajafika lengo. Sisi tunataka tusimamishe masaa 24 pale airport.
Wasimamishe masaa 24.
Masaa 24 ndio maana sisi tumetangulia kabla, tulijua bwana engineer, Mwenyezi Mungu. Da, huyu kiumbe huyu, mtu kama engineer anazaliwa mmoja ndani ya miaka 100.
Mmoja ndani ya miaka 100.
Yani kama mfano engineer sikasazaliwa yule, tuishi miaka 100 anakuja kuzaliwa engineer mwingine.
Sawa, anakuja kuzaliwa injinia mwingine, lakini sasa kuelekea katika huo mtanange wa kati yenu nyie pamoja na JS Kabylie, unahisi kuwa, kwa sababu kuna moja mshabiki aliniambia kuwa kuna timu moja itafungwa nje ndani. Tuna katika hizo timu ambazo hizo kundi ambalo tulopangiwa nalo, kuna timu moja itafungwa nje ndani. Unahisi ni nani?
Timu itafungwa nje ndani. Mimi nahisi hali anaweza akafungwa nje ndani. Anafungwa nje ndani na sisi.
Al Ahly hawa ambao Nabii Meja ametoka kutuambia kuwa ndo timu ambayo yeye anaihofia zaidi.
Huyo huyo, hakuna sisi Kabylie.
Wewe unasema
Sawa, Nabii Meja na mimi hatuna moyo mmoja. Nabii Meja ni mshabiki wa ajabu. Wewe ushtuki, mshabiki ambaye ametoka Simba amekuja Yanga, ni ndio mshabiki duniani kote.
na anaweza akatoka Yanga akaenda Simba.
Hawezi kutoka Yanga.
Lolote anaweza likatokea mzee. Yeye anapata furaha ilipo.
Ikitokea njoo kate hichi kidole. Siku ikitokea Meja amerudi Simba njoo kate hichi kidole. Meja ni mimi nimekaa naye sana kuliko babake mzazi.
Ah, tafadhali bwana.
Babake mzazi Meja amefariki miaka mingi, Meja sio akiwa na miaka 9. Mimi Meja nimeanza kumjua miaka 15 iliyopita. Nani amekaa naye sana?
Kumbe wewe umekaa naye zaidi kule.
Mimi nimekaa na Meja kuliko babake mzazi. Meja hatorudi Simba, akirudi njoo kata kidole changu kimoja.
Anapata furaha ilipo. Inawezekana Simba ikawa na furaha ndio inaanza anza, vikao vishaanza vya Simba.
Sio furaha. Unajua Meja ni genius. Meja ni mshabiki ambao hata tungitoka engineer tungempa timu Meja, Yanga ingekuwa juu sana. Unajua Meja anaangalia mbali. Mimi nimemchunguza kwa muda mrefu, anaangalia mbali, anaangalia kule. Yaani miaka 10 iliyopita ndo anaangalia, angalia hapa. Kwa hiyo yeye akisema kwamba Ahly ni timu tishio, ni kweli, simbishi, sababu ana akili zake nyingi sana. Lakini mimi nakwambia ile timu ya Ahly ambayo tulikuwa tunaihofia sisi ndio timu ambayo tutaifunga mara mbili mfululizo hapa Taifa anapigwa, kwao anapigwa.
Sawa. Official Mume, natamani sana tumalizie kwenye vita ya viwanja, kwa sababu wakati makundi mnachaguliwa kwenye makundi, Simba walikuwa wao waliomba zaidi wawe katika kiwanja chao cha nyumbani, kwa maana kwa Mkapa hatoki mtu, na nyinyi pia mkaenda Zanzibar. Sasa Guantanamo Bay pale Zanzibar, na jambo likapatikana kama vile ambavyo
Guantanamo. Wahindi wanapaita koila.
Wahindi.
Wanapaita koila, yani makaa ya moto.
Sawa, na wewe nahisi unajua sana Kihindi kwa sababu babako alikuwa ni dereva wa Muhindi.
Wahindi.
Kwa hiyo huko umecheza sana huko.
Najua inaitu mzinda kimeleka.
Mmefanikiwa kiasi gani? Kwa sababu wenzenu kwa Mkapa hatoki mtu, tumeona kilichotokea pale, mambo yamekuwa yamegeuka zaidi na baadhi ya mashabiki kutafutana na kila mtu kumlaumu kocha na wengine wanalaumu uongozi. Kwa upande wenu nyinyi mnahisi mmefanikiwa kiasi gani kwenda pale katika viwanja vile vya Amaan Complex, kundi likiwa linaitwa kundi la kifo?
Kwanza ni ubishi tu wa Simba na wasemaji wake, kwa sababu yeye alisema kwamba msemaji wao alisema kwamba mimi nikitoka hapa Taifa kwenda sehemu nyingine Amani, nitakuwa roho yangu bado ina kinyongo sana. Mimi hapa Benjamin Mkapa ndio napataka mimi.
Lakini Singida, Azam, Yanga wote wako Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya nchi yetu. Zanzibar ni sehemu tulivu. Atakaye aje. Ukienda Zanzibar kuna amani fulani ipo zaidi ya amani. Sasa sisi tumeenda kule tunataka matokeo. Sisi hatutaki kuisababisha timu yani kama vile tumeona bisho. Sisi tunataka tufanye kazi kweli, sio kibisho. Ndio maana tumeenda Zanzibar na matokeo tumepata. Lakini tulijiamini kwamba tungecheza Benjamin Mkapa labda matokeo tusingepata. Kwa hiyo Simba wao walichofanya kukaa Benjamin Mkapa na sisi tukaondoka. Wewe hivi sasa tunaambiwa sisi wachawi.
Na mmeambiwa mmechimba chimba sana pale. Kuna mmoja shabiki aliniambia Yanga wamekichezea sana hichi kiwanja.
Sasa kama wanasema Yanga amechichezea, sisi tumeondoka. Lakini tulivyoondoka wao wamefungwa. Je, imagine kwamba sisi tungeshinda alafu wao kesho wangefungwa katika uwanja ule ule, ingekuwaje? Simba sisi wanataka kwanza kubadilisha uwanja sasa. Walisema marefa hawafai, tuwaletee marefa wa Kiarabu, tumwafunga na marefa wa Kiarabu. Watakuja kusema Benjamin Mkapa hapafai, tukacheza Meja Isamuhyo na tutawafunga. Kwa hiyo wao wanatapatapa, ndio maana wanacheza tarehe 30, mkutano tarehe 30. Hivyo wewe inakuingia akilini, unafanya mtihani wa darasa la 7 tarehe 30 na unaoa tarehe 30. Hivyo akili utakuwa nayo kweli?
Hapo hebu parudie kidogo. Mtihani wa darasa 7.
Yaani wewe Nekta, wewe kijana wetu umezaliwa pale Mkongo Rufiji, Utete kwenwe au Kilimani au Ndundunyikanza au Kipo Alualuke umezaliwa, au Bungu umezaliwa, au sio?
Nekta, tuseme nekta, mtihani wa tisa wa taifa. Utete. Ruaruke.
Ehe. Wewe Mdengereko umezaliwa pale Rufiji. Sisi miaka yetu ya 90 huko nini tulikuwa tunamaliza shule ya msingi darasa 7 wakubwa, miaka 17 20 Ikwilili Azimio. Nilimfundisha wewe. Sasa wewe umemaliza shule, unamaliza leo mtihani wa darasa la 7. Si ndio? Unaenda kumaliza leo mtihani wa darasa la 7, afu ndoa unaoa leo leo. Akili yako itatulia hapo? Utawaza nikaoe nimaliza darasa 7, utafaulu kweli?
Tuweke nukta hapo, majibu watajibu watazamaji na baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wote wa mpira nchini Tanzania. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ, shukrani.